Leo niko hapa kuambia kitu. Jamani, nawaomba sana, acheni kutukana mtoto wangu Joan. Acheni. Kila mtu ana maisha yake, ana watoto wake, ana familia yake. Dili na familia yako na maisha yako. Acheni hii tabia, mmejiseti, mmejipanga kutukana mwanangu Joan. Nawaomba sana, ni mtoto wangu mimi. Na wewe dili na watoto wako wewe. Mbona mimi sijawahi kutukana mtoto wako yeyote? Sijawahi kuwaza nitukane mtu yeyote. Nawaomba sana, acheni kutukana mwanangu.
Hebu sikiliza maneno anayoongea ndugu huyu. Bila shaka kwa namna nyingine unaweza kumuita ni mpagani, lakini ona alivyofafanua maisha ya Martha, ona alivyofafanua tabia za Martha. Imenishangaza. Karibu msikilize uone anachoongea ni nini, na bila shaka utajua kweli Martha amefika mbali sana.
Kwa kinachoendelea, bora Martha Mwaipaja wewe ungeendelea kunyamaza, kwa sababu inaonekana kwamba hautukeli sisi tu, unakela mpaka ndugu zako, mpaka watu wako wa karibu unawakela. Kwa hiyo bora uendelee kunyamaza hivyo hivyo, ingawa pia tulikuwa tunatamani kwamba uongee. Sasa inaonekana ukiongea unaongea pumba. Yaani mnamsubiri mtu aongee au mnatamani mtu aongee kitu alafu aongei kile anachotakiwa kuongea, anakuja kuleta habari nyingine ambazo hamtaki kuzisikia. Unakuja na habari ya watu wasimguse mtoto wako. Kwanza huyo ni mtoto wako, mbona unamng'ang'ania? Sasa kinachokufanya wewe umng'ang'anie ni nini? Mtu ameshakuwa kero, mtu ameshakuwa tatizo, chanzo cha kila kitu ni yeye huyo huyo Joan huyo. Lakini wewe unatoka unamkingia kifua. Umeshindwa kumrekebisha mtoto wako, acha walimwengu wadili naye. Hiyo ngoma ngumu mwenyewe imekushinda. Huyo tayari ana makuzi yake huko alipotoka. Tayari huyo ameshatengenezwa alivyotengenezwa huko. Wewe umwezi, kwa sababu huyo sio mwanao. Ungemtengeneza wewe kuanzia utotoni mpaka hapo alipo, tungesema sawa, kosa ni la kwako, lakini kosa sio la kwako. Umemchukua huyo tayari kashakomaa, anajua mitindo yote tayari, ameshavurugika tayari. Sasa huyo inaonekana yeye ndo anakuharibu wewe, yeye ndo anakuvuruga wewe. Unatufanya tuunganishe doti na tuamini kwamba yote wanayosema huenda ni kweli. Inawezekana hapo kukawa na baba, kukawa na mama hapo hapo kati yenu. Kwa nini umkingie kifua? Kwa nini ukubali kumpoteza ndugu yako Beatrice? Beatrice anaongea kwa uchungu wewe, Beatrice hiyo inamuuma. Alafu huku nje unatuonyesha kwamba umetulia, mpole, mkarimu, una hekima. Kumbe kuna mavuguvugu mengine yanaendelea huko ndani. Kumbe unamtumia message mpaka mamako. Kweli wewe utapata laana, nakwambia laana itakutafuna kama alivyosema dada yako, si mdogo wako Beatrice. Jirekebishe, nakwambia hiyo njia unayopita hiyo sio.